Rafiki, mambo vipi? Naitwa Juliet Seba, ni daktari na mtafiti katika sekta ya afya Tanzania. Karibu ungane nami katika podcast hii ya Afya Rafiki kila siku ya Alhamis. Lengo ni kukupatia taarifa zitakazokuwezesha kufanya maamuzi bora juu ya afya yako, familia na jamii inayokuzunguka. Hai rafiki, mambo vipi? Karibu kwenye episode nyingine ya Doctor Rafiki, ukiwa na mimi rafiki yako Dr. Juliet Seba, tukiongea mambo mbalimbali ya afya. Na leo tunaongelea maswali na majibu kuhusu huu ugonjwa wa Mpox. Naamini mpaka sasa hivi umeshasikia kwenye vyombo vya habari, kwenye magazeti na hata huku kwenye jamii kuhusu ugonjwa wa Mpox ambao unaendelea. Na naamini umeshasikia taarifa mbalimbali kwa sababu wizara imetoa tamko, lakini pia vyombo vya habari vimekuwa vikiongelea. Ila si mbaya, nitakupa recap rafiki yangu, kwa sababu nataka uelewe, muhimu tuelewe, kwa sababu tukielewa kuhusu ugonjwa tutajilinda sisi, tutalinda familia zetu na jamii yetu kwa ujumla itakuwa salama. Sasa unajua, nilipokuwa huku mtaani tunapoendelea kuelimishana, nikapata maswali kadhaa, watu wakaniuliza baada ya kuwapa ile elimu ya Mpox, nikasema okay, basi sio mbaya nikienda kwenye rafiki zangu wa kwenye podcast tuongelee haya maswali, naamini yatakusaidia. Sasa kabla tujaenda kwenye maswali, tufanye recap kidogo, ili kama kuna watu kati yetu ambao bado hawajapata elimu ya Mpox, kabla tujaanza maswali na wenyewe wawe wamepata elimu. Ugonjwa wa Mpox unaosababishwa na kirusi virus inaitwa orthopox virus, sawa? Na ugonjwa kwa muda mrefu sio ugonjwa mpya, sawa? Umekuwa kwenye wanyama, umekuwa katikati ya wanyama huko kwa muda mrefu, lakini sasa hivi kutokana na ile miingiliano kuongezeka, shughuli zetu kama binadamu, mambo ya uwindaji, mambo ya kula nyama pori yameongezeka, ndio maana sasa wanyama wametuambukiza ugonjwa. Unaona? Wanyama wametuambukiza ugonjwa sasa hivi, sasa ndio unaitwa Mpox. So mwanzoni ilikuwa inaitwa monkeypox, ikiwa inaaminika kwamba unaambukizwa kutoka kwa nyani, lakini baadaye ikaja kugundulika kwamba kumbe hata kuna wanyama wengine wanaweza kuambukiza ugonjwa wa Mpox kama panya. So baada ya tafiti kufanyika mwaka 2022, Shirika la Afya Duniani wakabadilisha jina kutoka monkeypox wakaita Mpox, kwa sababu pia kulikuwa na unyanyapaa mwingi kipindi inaitwa monkeypox. Na ugonjwa wa Mpox mpaka sasa hivi haupo tu Afrika, hapa hata huku kwenye nchi za Latin America upo. Na tukiongelea ugonjwa wa Mpox tunasema dalili zake, kwanza unatokana na wanyama. Kwa hiyo mojawapo ya njia ya kupata ugonjwa ni kwa shughuli zinazohusiana na wanyama, aidha uwindaji, kuchuna ngozi wanyama wenye huo ugonjwa sasa ambao tayari wana hicho kirusi cha Mpox. Lakini pia inawezekana mtu akang'atwa au akaparuliwa na mnyama. Ila njia nyingine ni shughuli kama kula chakula au nyama pori ambayo tayari ina huyu mdudu mwenye Mpox. Hiyo sasa inawezekana ni kutoka kwa mnyama kuja kwa binadamu. Njia ya pili sasa tuseme huyu binadamu kashapata. Sasa inaambukizwaje kutoka binadamu mmoja kwenda mwingine? Tunasema kuna njia za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja. Lakini kitu kikubwa ambacho kinahamisha ugonjwa ni majimaji ya mwili, jasho, damu, mate, hivyo vyote sawa, ndo vinabeba yule kirusi kutoka kwa mtu mmoja kwenda mwingine. Kwa hiyo hapo njia mbalimbali zinawezekana. Inawezekana inahusishana kugusana na mtu mwenye dalili, aidha unagusana kwa sababu mmesalimiana kwa mkono kwa mkono, alafu ile jasho jasho la kwenye mikono limesababisha maambukizi, au mmehug. Lakini pia inawezekana ni kwa njia ya kujamiiana na mtu mwenye dalili. Njia nyingine inawezekana pia ni kwa sababu ya kushare mavazi, mashuka, vyombo na mtu mwenye tayari mwenye hizi dalili au maambukizi ya ugonjwa wa Mpox. Kwa hiyo hivi vyote vinasababisha yale majimaji, yani issue ni majimaji, jasho, mate, damu, majimaji kutoka kwa mtu mwenye dalili kwenda kwa mwingine. Sasa tukisema hizo dalili ni zipi?
Tunasema moja ya dalili kubwa za mwanzo ni homa. Mtu anaweza akaanza kuhisi homa siku moja mpaka ya tatu, na baada ya hapo akapata upele au malengelenge ambayo yanaweza kutokea kwenye uso, miguu, kifua, mikono au hata sehemu za mwili au hata sehemu zingine za mwili inaweza pia kutokea. Na pia mtu anaweza kupata dalili kama vile maumivu ya kichwa, misuli, mgongo kuuma, kusikia kuchoka sana, anaweza kusikia kuvimba mitoki. Unajua ile mitoki ambayo inavimbaga huku kwenye makwapa ile. Naamini kuna yani kila mtu kwenye stage fulani ya maisha ameshawahi kupata hicho kitu. Au vidonda kooni. Kwa hiyo hizi zote ni dalili na inashauriwa sana unapoona hizi dalili. Saa nyingine unaweza ukaziona ukawa una uhakika, wewe fika hospitalini. Ukifika hospitalini kuna vipimo ambavyo vitawezesha kujua kama ni mpox au labda ni ugonjwa mwingine ulikuwa unasababisha hizo dalili. Sasa cha muhimu tena cha mwisho cha kufanya recap kabla tujaanza maswali ni jinsi ya kujikinga. Tumesema njia kubwa ni yale majimaji ya mwilini. Kwa hiyo moja, epuka kujamiana na mtu mwenye dalili. Mbili, epuka kusalimiana kwa kushikana mikono au kuhug. Tunajua hivi ni vitu viko kwenye culture yetu sana kama Afrika, lakini kipindi kama hiki ni muhimu kujilinda na kuwalinda wenzetu. Kwa hiyo epuka hivi vitu kwa sababu ile jasho ya kwenye mikono inaweza kuambukiza hivi virusi kutoka kwa mtu mmoja au kwenda kwa mtu mwingine. Kitu kingine, epuka kuongea kwa muda mrefu karibu sana na mtu, kwa sababu unapokuwa karibu sana na mtu kuna yale matone madogo madogo sana ya mate huwa yanatoka tukiwa tunaongea kawaida kabisa, ambayo mtu aidha anaweza akayavuta kwenye hewa au anaweza yakaingia mdomoni na yakatumika hayo kuhamisha virusi kutoka kwa mtu mwingine mmoja kwenda kwa mwingine. Kwa hiyo tunasema kama unapokuwa kwenye sehemu za wazi, sehemu za watu wengi, unaweza ukatumia barakoa, itakulinda, itakusaidia. Kitu kingine, nawa mikono mara kwa mara, aidha kwa kutumia maji tiririka na sabuni au kwa kutumia sanitizer. Itakusaidia kwamba hata in case ulikuwa umeshika sehemu na kulikuwa na kile kirusi au umesalimiana na mtu ana kile kirusi, ukinawa mikono yako itakulinda. Lakini pia kwenye sehemu kama migahawa au maofisini, sehemu ambazo wanatolea customer care, kwenye mabenchi ya reception ni muhimu. Inashauriwa kila baada ya muda safisha na sanitizer au kitambaa cha sabuni, pitisha pale, kwa sababu watu wengi wanapita pale wanagusa na mikono yao, na wakati mwingine huwezi kujua nani ana dalili. Kwa hiyo ni salama zaidi kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira ya ulinzi muda wote ili kupunguza maambukizi. Sasa hapo tumeongelea dalili, tumeongelea jinsi ya kujikinga, tumeongelea ugonjwa unaeneaje. Na tunasema kwamba kwenye ugonjwa wa mpox, muda ambao mtu yuko ana uwezekano mkubwa wa kuambukiza au yuko most infectious ni pale anapokuwa anaonyesha dalili, pale kipindi ana ule upele. Na inaweza kuchukua wiki 2 mpaka 4 mpaka yani zile dalili kuja kuisha kabisa. Lakini kile kipindi chote ana dalili, lengelenge lipo, lengelenge limepasuka, lengelenge linakauka, yani pale kote pale kipindi cha kuambukiza. Kwa hiyo chochote ni kipindi cha kuwa makini. Wewe kama unajua una dalili, vaa nguo ambazo zinakufunika. Kama kuna uwezekano wa kutumia vyombo vyako, kutumia malazi yako nyumbani, fanya hivyo ili kuwalinda wengine. Vaa barakoa ili kuwalinda wengine na usiende sehemu zenye watu wengi. Sawa, sasa tuongelee maswali. Mtu mmoja akaniuliza, je, huu ugonjwa wa mpox unaua? Sasa jibu ni kwamba hadi sasa hivi kwenye shirika la afya duniani linaripoti kwamba kuna nchi kama 12, takriban 12 ambazo tayari zina wagonjwa wa mpox. Na kati ya wagonjwa 3,562 hivi ambao wamekuwa reported, kumekuwa na kesi 26 tu za vifo. Kwa hiyo tunaweza kusema kwa mazingira ya kawaida sio ugonjwa ambao una hatari sana ya kuua, lakini utakuathiri, utakupunguzia Uwezo wako wa kufanya kazi na ufanisi, kwa sababu wewe imagine wiki zote hizi 2 mpaka 4 umekaa ndani. Imagine ni ngumu kukaa ndani kwa hali yetu ya kitaifa ya uchumi, ni ngumu kukaa ndani. Lakini pia huu ugonjwa uko very infectious, yani una uwezo mkubwa wa kuambukiza wengine. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao unaweza kuambukiza kirahisi sana. Vifo vyake sio vikubwa vingi sana, lakini ni ugonjwa ambao unaweza kuambukiza kirahisi sana. Nakumbuka kwamba kwenye jamii kuna watu ambao kinga zao ziko dhaifu, mfano watu wenye magonjwa ya muda mrefu, lakini pia kuna wamama wajawazito, kuna watoto wadogo, hao wote wanakuwa hatarini. Kwa hiyo usijiangalie wewe peke yako kwamba hata nikiumwa nitapona tu. Wafikirie na watu wengine ambao wewe ukiumwa unaweza kuambukiza, alafu wao kwa sababu kinga zao ziko chini wakapata dalili kali au wakafariki au wamama wakapoteza ujauzito. Sio jambo zuri. Kwa hiyo ni muhimu kuchukua hatua za kujilinda. Swali jingine mtu akaniuliza, je, ugonjwa wa mpox unaweza kutibiwa? Tuseme kwamba hadi sasa hivi huu ni ugonjwa ambao unasababishwa na kirusi. Hakuna matibabu maalum ya ugonjwa wa mpox, lakini utakapofika hospitalini ni muhimu sana kwanza ukiona dalili uende hospitali, na utakapofika hospitalini ukaonekana huu ni ugonjwa wa mpox, utapewa dawa na ushauri ambao utakusaidia kuweza kudhibiti zile dalili ili at least zisikutese sana, lakini pia kupunguza siku au urefu wa wewe kukaa na hizo dalili. Dawa ambazo zitakusaidia yani mwili wako kuweza kutengeneza kinga ya haraka kuweza kupigana na hicho kirusi na ukaweza kupona. Sawa? Swali jingine, nini mtu afanye kama mfano umejua sasa kwamba okay, hizi dalili nilizo nazo inawezekana kabisa ni mpox. Na sasa kama ni mtu ambaye unasafiri mara kwa mara, unafanya kazi za mipakani, ni rahisi kupata ugonjwa. Kwa sababu tumeshasema kwenye nchi za jirani zipo nchi ambazo tayari zina wagonjwa. Ukishajishuku kwamba una ugonjwa wa mpox, ni muhimu sana tafuta kituo cha afya cha karibu, nenda. Utafanyiwa vipimo, vipo vipimo ambavyo vitafanyika. Uzuri Wizara ya Afya imejipanga na tayari kuna maabara ambazo zimewekwa au zimeandaliwa thabiti kwa ajili ya upimaji wa ugonjwa wa mpox. Kwa hiyo itagundulika kama ni mpox au ni shida nyingine, na kuanzia hapo utapewa matibabu sahihi, utapewa ushauri sahihi wa kuweza kukusaidia. Kwa hiyo hakikisha unamjulisha mtoa huduma wa afya juu ya dalili zako. Mtu mwingine akaniuliza, huu ugonjwa wa mpox mnasema unaweza kuambukizwa kwa kupitia njia ya ngono au njia ya kujamiana. Je, huu ni ugonjwa wa kujamiana? So jibu ni kwamba ugonjwa wa mpox hautajwi au haunganishwi kwenye lile kundi la magonjwa ambayo tunaita magonjwa ya kujamiana. Hapana. Inaweza kusababishwa au kuenea kwa kupitia ile mgusano wa karibu wa mwili ambao kwenye shughuli za kujamiana tunajua huwa inatokea, sawa. Na sasa kama vile mtu ana vidonda au ana michubuko, ni rahisi zaidi mtu kupata ugonjwa wa mpox kwa kupitia njia ya kujamiana, lakini hauwekwi kati ya yale kwenye lile kundi ambalo tunalijua kama magonjwa ya kujamiana au magonjwa ya ngono. Kiingereza wanaita sexually transmitted infections, STI. Haiwekwi kwenye hilo kundi. Sawa. Mtu mwingine akauliza, je, mtu ambaye ana huu ugonjwa wa mpox anahitaji huduma gani ili kuweza kupona kikamilifu akarudi kabisa kawaida? Kwa hiyo tunasema kwamba huyu mgonjwa, jibu lake ni kwamba huyu mgonjwa mwenye mpox dalili zake zinategemea sana uwezo wa kinga ya mwili wake kupambana na ugonjwa au na hichi kirusi. Kwa hiyo kama kinga iko chini, huyu mtu anaweza kupata dalili kali zaidi na kwa muda mrefu zaidi. Kama kinga ya mtu iko vizuri, huyu mtu anaweza kupata dalili Zisiwe kali sana na zikachukua muda mfupi zaidi. Tumesema inaweza kuchukua wiki 2 mpaka 4 mtu kuweza kupona akarudi kwenye hali ya kawaida kabisa. Lakini swala la muhimu sana ambayo tunatia watu moyo na tunasisitiza ni kwamba fika kituo cha afya. Yaani usianze kumeza madawa mwenyewe nini. Fika kituo cha afya, itakusaidia, utapata huduma ambayo ni ya muhimu zaidi. Kitu kingine cha muhimu sana ni kwamba kwenye hichi kipindi ambacho huyu mtu anaumwa, ajitahidi kupata mlo balanced diet, ale vizuri, anywe maji ya kutosha, apate muda wa kutosha wa kupumzika, muda wa kutosha wa kulala, itamsaidia. Lakini kumbuka pia katika huu ugonjwa tumesema kwamba mtu anahitaji kujitenga, sawa? Na katika muda wa kujitenga, tusipokuwa makini, mtu anaweza akapata changamoto ya afya ya akili, kwa sababu huyu mtu anakaa mwenyewe, huyu mtu tunamwambia asiende, kama ni mtoto haendi kucheza na watoto wenzake. Kama ni mtu mzima labda alikuwa amezoea jioni anaenda kukaa na wazee wenzake, sasa hivi hawezi kwenda kukaa na wenzake kwa sababu inabidi akikaa nao anawapa hatari ya wao kupata ugonjwa. Kwa hiyo ni muhimu sana bado kuangalia swala zima la afya ya akili, kwamba kama kuna shughuli ambazo anaweza kufanya yeye mwenyewe ili kurelax hata anapokuwa kule mwenyewe, labda kufanya mazoezi akiwa mwenyewe. Kama mchana watu wanaenda kiwanjani, labda mtu kwenda asubuhi na kufanya mazoezi ambayo haya involve kushikilia, yani vitu kama gym, unajua unashika sana surfaces, unashika vyuma na nini, inaweza kuhatarisha wengine. Lakini akienda kwenye open space kama uwanjani ukakimbia asubuhi, muda ambao hakuna watu wengi, itakusaidia wewe, ndio uko bado kwenye isolation au muda wa kujitenga ili usiambukize wengine, lakini ni muhimu sana kuangalia afya yako ya akili katika kipindi hicho. Yes, ni muhimu sana kuangalia. Lakini pia ukienda hospitalini watakusaidia kwamba unaweza ukatumia nini kwa ajili ya vile vipele na kwa ajili ya yale malengelenge ambayo umepata katika kipindi hicho. Shirika la Afya Duniani katika kuelezea hichi kitu wanasema kwamba ule upele au yale malengelenge yanaweza kusafishwa kwa kutumia maji ya chumvi. Kwa hiyo maji ya chumvi unaweza kutumia kusafisha kwenye vile vidonda, ikasaidia kupoza au kusaidia vikauke na kupona kwa haraka. Jambo la muhimu ambalo linakusisitiza tena rafiki yangu, usiache kwenda kituo cha afya. Basi naomba niishie hapo kwa siku ya leo na tutaendelea tena wiki ijayo. Asante sana kwa kuwa na mimi kwenye kipindi cha leo, na tuonane kwenye kipindi kijacho ambacho sasa tutaangazia makundi maalum kama wamama wajawazito, wamama wanaonyonyesha. Tunafanyaje kwenye hichi kipindi, watu wenye kinga ya chini, mfano kama watu wanaumwa magonjwa kama ya kansa, inakuwaje kwenye hichi kipindi? Asante sana na tukutane siku nyingine. Karibu.